Nini? Kunamaanisha nini? Kutembea na Mungu kunamaanisha kwamba wewe ufe, maisha yako ya kawaida ya kiasili yafe, alafu mruhusu Mungu ainuke ndani yako, achukue nafasi, alafu kisha akutembeze vile anavyotaka, afanye kile anachotaka na maisha yako. Sema amina kwa sauti kubwa. Sasa leo watu wengi sana hatutembei na Mungu, hatujaruhusu Mungu kutembea nasi katika maisha yetu. Kutembea na Mungu ni kuvunja program zako, kuvunja hali zako na tamaa zako, vile vitu ambazo umepatia priority katika maisha yako, uzitoe katika program yako, alafu mruhusu Mungu akuprogram yeye, akupatie jinsi ya kufanya, jinsi ya kwenda, jinsi ya kuongea, jinsi ya kusikia. Imagine hata kusikia kwako kunahitaji Mungu, kwa sababu if you don't listen well, kama hutasikia kiungu, basi utakuwa na shida. Enoch alitembea na Mungu mpaka hakuwepo tena. Ni kweli hakuwepo, lakini katika ulimwengu wa roho inamaanisha nini katika sisi watu tulio leo? Ya kwamba inahitaji sisi kutembea na Mungu, tunahitaji tufe, wa ndugu na wadada, tunahitaji tupotee katika asili yetu, tunahitaji tupotee katika kitamaduni chetu, tunahitaji tupotee katika Evans wangu, alafu Mungu ainuke katika maisha yangu, alafu nifanye kile ambacho Mungu anataka mimi nikifanya. Sema amina kwa sauti kubwa. The Bible says Enoch, he walked with God until he was no more. He was no more. Today, I can challenge you, my sister, my brother. You can ask God to walk with you. You can pray the presence of God to walk with you. Maana ukitembea na Mungu hutaishi mwenyewe, hutaishi maisha yako, utaishi maisha ya Mungu. Na mtu anabarikiwa seme amina. Unahitaji kutembea na Mungu, unahitaji kumruhusu Mungu atembee na wewe katika maisha yako, and your life will never remain the same again.